Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limethibitisha kuuawa kwa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha jarida la wanawake Blandina Sembu, kipindi ambacho huruka kupitia kituo cha runinga cha ITV. Jeshi hilo limezungumza na waandishi wa habari leo na kuthibitisha kuuawa kikatili kwa Blandina Sembu na mwili wake ukawa umetupwa kwenye njia panda ya ITV na watu wasiojulikana waliokuwa wakitumia gari aina ya Noah. Msikiliza hapa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na taarifa hiyo.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 5:30 katika maeneo ya Maryland Bar, njia panda ya ITV, watu wasiofahamika wakiwa na gari aina ya Noah ambayo bado hatujaitambua namba walisimamisha gari eneo hilo kwa muda mfupi, na baada ya kuondoka ukakutwa mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike ambayo baada ya kufuatilia alitambulika kwamba ni Blandina Sembu. Huyu ni mfanyakazi wa ITV Radio 1, umri wake miaka 47, ni Mkwaya, anaishi kule Zinga Bagamoyo. Baada ya tukio hili, ndugu waandishi, ni kwamba jeshi la polisi lipo mtaani linafuatilia utendekaji wa tukio hili ili kuweza kuwakamata wahalifu waliofanya tukio hili.
Kama ambavyo umemsikia ni kwamba bado mambo mengi zaidi hajafahamika, nini sababu ya kuuawa kwa Blandina na mambo mengine, ambapo jeshi hilo linaendelea kuwatafuta watuhumiwa. Pamoja na kwamba Blandina alikuwa ni mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha jarida la wanawake cha ITV Radio 1, vile vile alikuwa ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA. Kwa hiyo alikuwa mstari wa mbele sana katika harakati za kuzungumzia masuala ya walemavu, kwa sababu yeye vile vile alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo ni huzuni sana kiukweli kwa kifo chake, na bado maswali ni mengi ya nini hasa kilichopelekea kuuawa na watu hawa walikuwa wanataka nini. Bila shaka patakapopatikana taarifa zaidi, jeshi la polisi litawataarifu zaidi wananchi. Basi Mungu ailaze roho ya marehemu Blandina Sembu mahali pema peponi. Amina.